Watu kwako, mataifa. Namba 2, wafalme specific. Na hii ninaiongea and I prophesy in the name of Jesus ya kwamba hii ndio season tutakutana na wafalme. Mungu akuletee watu wana majina. Mungu akuletee watu wakubwa. Mataifa hapa, ambia mwenzako, ukijazwa roho sana ukose season yako ni shauri yako. Mataifa ni watu mpaka ambao hawajui Mungu. Kuna watu wataleta hapa mashamba, wataleta magari na hawajui Yesu. Maandiko inasema kuna vitu, utajiri una mabawa. Watakuja Waislamu, watakuja Wahindi, watakuja nani wengine? Hata wachawi na waganga tumeambiwa tulete kwa Mungu wako. Mataifa. Watakuja watu wanafanya kwa makirabu huku. Iko siku nilikuwa nyumbani hapa, nimekaa hapa kwa nyumba tu. Sikuwa hapa huko juu bali nilianzia maisha huko. Sina pesa, sina nini, sina nini. Alafu nikaenda prayers kama mwezi mmoja umepita, nikaenda prayers hapa juu. Nikakaa hapo nikakutana na mama moja hapa hii town. Amekuja ameibiwa gari, sijui amefanyiwa nini. Na ndio ako na mabaa kubwa kubwa huko Moi's Bridge. Ukiangalia mdomo yote ni nyeusi kuvuta sigara. Alafu anakaa tu kalewa kalewa. Tukaongea naye hapo hivi, naye amekuja kuomba pia. Tukaongea naye kidogo. Akaniambia, Solomon, nimekusikia hata najua church yenu kwenye iko. Sasa uniombee gari yangu nipate ilichukuliwa, sijui vitu gani vitu gani. Na tukasauliana na akachukua namba, akaniambia nisaidie namba, akachukua akaenda. Na akaniambia anafanya kwa bar, anafanya kila kitu huko. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi nimekaa nyumbani, nimepitia challenge ya finance, sina pesa, sina nini. Alafu kuna watoto wamekuja kututembelea, watoto wadogo kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Watoto kuja kututembelea hapo. Ninaona vile wanataka chai kila wakati, maziwa sina. Bwana asifiwe sana. Nikazima simu nikanyamaza, sikutaka stress, sikutaka kelele. Sasa nilipofungua simu nikapata nimetumiwa pesa mingi kwa hiyo simu ndani. Kuangalia jina ni ya yule mama. Alafu naye akapiga simu immediate. Akaambia jana usiku nimeota nikikumwagia mbegu inatoshana ya simsim ya ufuta. Unajua simsim? Ati nikaona nikikumwagia kwa mkono. Sio Mungu anasema nikupee mbegu. Hata yeye ni mjinga utasema hapana. Nikasema ndio. Eish. Haraka haraka ndio. Sasa hiyo nimekutumia ni mbegu yangu. Ambia mwenzako mtu ako kwa bar, ako huko anaongeleshwa kunitumia mbegu. Na wewe uko hapa umejazwa roho, hujaongeleshwa kutuma mbegu. Angalia ile karibu wapi. Hujaongeleshwa kununua CPU, kununua kamera nyingine, na mlevi anaongeleshwa. Na utaambia pastor ni ya mlevi, ni ya jambazi, ukikutumia hiyo pesa utakuwa mlevi. Ambia mwenzako mali ya mataifa inaletwa kwa mikono yako. Pokea na utakase kwa jina la Yesu. Nikamwombea, nikamwambia Mungu msaidie. Kuna wakati hata alikujaga kanisa mahali hapa. Kaanza kukuja kujaga kanisa mahali hapa. Ako tauni hii. Vitu za mataifa. Number 4, nini itatendeka? Ambia mwenzako utajiri. Bwana asifiwe sana. Nimeruka number 4. Okay, wacha twende, wacha kwanza kabla sijaongea utajiri. Verse 4. Restoration. Ambia mwenzako restoration. Twende verse 4. Anasema namna gani? Soma, weka haraka. Nataka kumalizia haraka sasa nitabiri. Watu wa kamera walienda wewe nimekupea maji ukazubaa. Akasema inua macho yako utazame wanakusanyana wanakujia wewe wana wako. Ambia mwenzako urejesho kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongani. Kwa njia nyingine urejesho. Vitu ambavyo vilitawanyika anarejesha. Inua mikono yako sema by force by fire. Narejesha familia yangu, narejesha biashara yangu. Watu wote ambao waliniacha na warejesha. Kuna watu Mungu aliweka kwa mikono yako wakaenda kabla ya wakati. Mungu anawarejesha wote, familia itapona. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Tunaenda verse 6, na verse 6, tunaenda verse 6. Twende 6. Unaenda haraka haraka. We naona unanichelewesha hapo. Verse 6. Haya, verse 6. Acha nisome yangu ya simu. Maandiko inasema hivi. Verse 6 inasema hivi. Anasema hivi, na wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midiani na Efa wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa zako. Ambie mwenzako utajiri unaachiliwa. Sema tena kwa sauti, utajiri unaachiliwa. Kwa njia nyingine Mungu amekusudia kukubariki. Kwa njia nyingine roho ya umaskini inaenda. Kama nabii natangaza mahali hapa, roho ya umaskini toka kwa anga yako, toka kwa maisha yako, na ikataa kwa jina la Yesu. Na achilia mafuta ya utajiri. Kama unaamini sema thank you Jesus. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Utajiri unaletewa vitu na vitu na vitu.
Kuna watu mahali hapa kabla hii mwaka haijaisha, ninaona magari, ninaona mashamba, ninaona pesa zikiachiliwa, ninaona promotion, ninaona ukiletewa pesa. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ambaye Mungu atafanya na malango yako, verse 11, na malango yako yatakuwa wazi usiku na mchana, watu wataleta vitu kwako. Bwana asifiwe sana. Verse 11 akasema na malango yako yatakuwa wazi usiku na mchana. Kwa njia nyingine, roho ya season inatoka kwako. Kama kuna roho ninakataa mahali hapa by force by fire, ni roho ya biashara za season. Ambia mwenzako biashara ya season tunaikataa. Tunakataa hizo seasonal provisions ya kwamba ati mwezi wa 8 wa 9 ndio kuna pesa, mwezi wa 10 11 ndio kuna pesa, ikifika mwezi wa 3 hakuna biashara, mwezi wa 4 hakuna biashara. Sema nimekataa hiyo kwa jina la Yesu. Maandiko inasema usiku na mchana malango yako yatakuwa wazi. Kama nabii nafungua malango yako, inua mikono yako juu, sema baba yangu, baba yangu. Sema kwa sauti, baba yangu, baba yangu, malango yangu yatakuwa wazi. Malango ya promotion, malango ya biashara, malango ya pesa, malango ya utajiri, malango ya ufanisi. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Sema by force by fire, kila roho imesimama kwa milango yako kukuzuilia, ninaitoa, ninaibomoa, ninaingoa kwa jina la Yesu. Natangaza malango ya promotion, natangaza malango ya favor, malango ya pesa. Pesa itaingia mchana, pesa itaingia asubuhi, pesa itaingia saa 8, pesa itaingia jioni, pesa itaingia usiku. Saa 6 watu wanatia mzigo yako, asubuhi wanatia mzigo yako. Ninakataa roho ya madeni by force by fire, ninaikataa, na kama utaichukua ni kwa raha yako mwenyewe. Ninakataa roho ya biashara, oh my God, ambayo haina udhamana. Biashara yako iinuke, biashara yako iinuke, kazi yako iinuke, kazi ya mikono yako iinuke. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Tunavunja hiyo roho ya seasonal. Ati ya kwamba mwezi wa 8 ndio kuna kuwaga na pesa, mwezi wa 9. Sasa hata saizi kuna watu wanaenda kukimbishana na manguo na maviatu. Ikifika Januari wanafunga hizo biashara, wanakaa. Sema hiyo roho ikufe kwa jina la Yesu. Utauza viatu, kama ni viatu utauza Januari mpaka Januari na watu watanunua. Kama ni manguo utauza Januari mpaka Januari na watu watanunua. Hey my God, kama ni pesa natangaza kwa hii madhabahu zitaingia mchana na usiku. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Mungu akiamrisha pesa zingia, kuna mtu atazuilia. Kuna wakati mimi nafungua hapa simu usiku saa 6 saa 7 napata pesa zinaingia kwa simu ndani. Watu wewe umelala, wengine wanaamrishwa kutuma pesa usiku. Au utatuambia hapa hii season, unajua pastor, hii season sijui serikali ushuru. Wewe wachana na ushuru ya serikali. Sijui vitu gani. Season ya Mungu ikikuja kwa jangwa unakula, unapanda, unakunywa. Ni sisi wenyewe tumejifunga. Wakati wa COVID kanisa zikifungwa, mimi nilikuwa hapa Moi. Nilikuwa hapa ndio niliingia kwa TV, Imani TV. Na mwenye aliniingiza akaniambia hautatoka mpaka wa leo niko kwa hiyo Imani TV. Sasa juzi tumeingia kwa redio. Na sitoki kwa redio, ninaenda KBC. Na tukitoka hapo tunakuwa na TV yetu na station yetu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndio wakati nilipewa pesa na watu. Mpaka karibu hata mimi niombe maombi aina hiyo. Niambie baba, wacha COVID iendelee tu. Iendelee, iendelee, iendelee. Sihubiri, ni kwa Facebook live nahubiri kidogo tu 30 minutes. Haleluya, niko kwa nyumba na kujia moja kwa moja kutoka kwa nyumba yangu sitting room. Na kasimu nimeweka hivi kanashika namna hiyo wakati huo. Alafu ninakaa nikiangalia simu nimetumiwa 17,000, nikiangalia simu nimetumiwa 20,000, mpaka watu wakanipea chakula yenye siwajui hii town. Ndio nilijua niko na marafiki hii town. Nilikula mpaka chakula ya makanisa ya wengine. Kama hujasikia hiyo. Unaona watu wanakaa na kuna Solomon huko ninaletewa. Wengine sijui, oi pastor, kanisa zilifungwa, sijui mna survive aje, tuna survive tunatumiwa pesa. Ai. Ambia wenzako ai. Hiyo ndio wakati nilinunua hii kamera. Hii kamera ni 120,000. Na watu wanalia, biashara zimeenda. Wengine waliuza mpaka vyombo ya kanisa. Hiyo ndio wakati nilinunua hii power amp. Kuna ka power amp kadogo hapa. Kanisa imefungwa nikanunua power amp. Hey. Ninatangaza hiyo anga mahali hapa ya kwamba tunatoa roho ya season kwako.
Ya kwamba biashara ikukubali, malango yako yawe wazi, na yeyote amesimama kwa malango yako kuizulia, sema fire, tunamtoa. Toka kwa malango ya biashara, toka kwa malango ya hiyo contractor, toka kwa malango ya ufanisi yako. Hey my God, tunawatoa kwa malango ya promotion yako. Nasema kwa sauti ya Bwana, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Ninakataa spiritual dryness, ninailaani, ninaikemea. Pokea neema, pokea neema kubwa kwa jina la Yesu. Maandiko inasema Mungu akazungumzia Isaac, akamwambia nenda panda wakati huu wa kiangazi, na akavuna 100 times. Ile kitu imefanya watu wengi hapa hatuendi ni kwa sababu hatusikii sauti ya Mungu. Kuna mahali nataka kuambia unaweza fanya opposite ya kile watu wote wanafanya tauni hii. Unaweza fanya opposite ya familia yenu. Unaweza fanya opposite ya marafiki wako. Unaenda opposite vile marafiki wanafanya ufanyi. Iko mahali nilienda nikataka kutoroka. Nikapata watu wote wanaenda hivi, kila mtu anaenda hivi, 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 hivi. Mimi nikaambia Mungu, ni nini inaendelea hapa? Mungu akaniambia, Solomon, na wewe enda hivi. Sasa hawa wanaenda huku kila mtu. Na mimi naenda hivi. Alafu nini ilitendeka? Hiyo group inaenda hivi ikanishikia mkono ikaanza kunifanyia warfare. Tano akaquote Biblia, baba asiyekuwa upande wetu na sio wetu, by force by fire tunamtawanya. Nilitawanywa. Nikatawanywa. Na hawa wanaenda huku hawafanyi mapenzi ya Mungu. Nikaambia Mungu, mimi sitaki vita zenye sio zangu. Mungu, kesho asubuhi hapa mahali umenituma mimi, ninatoka ninarudi kwetu nyumbani. Ninaenda. Asubuhi nimetoka, asubuhi nimesimama mahali chini kwa mawe. Nimekaa hivi kwa mawe, nimesimama nafanya meditation. Kasichana kingine kadogo tu kakaniona. Kakakuja mbio kwenye niko. Kakaniambia, wewe ndio nimekuwa nikikutafuta wewe. Nikamwambia umenipata. Niliona tu vile umevaa sweta ya blue, vile uko tu hivi. In fact hata nilikuona kwa hii mawe. Wewe Mungu amenituma kwako. Nikamwambia amesema nini? Usitoke hapa. Usitoke hapa, kaa hapa. Mungu anataka ubadilishe vitu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia Mungu umeniona mimi nilikuwa ninaenda. Ndio nikauliza Mungu nini? Ndio Mungu akaniambia leo jioni utaona chenye hujaiona. Sasa mahali tulikuwa watu wameleta roho nyingine tofauti. Mtu amekuja wameshika anga ya mahali pale, ilikuwa kwa prayer center fulani. Wameshika anga yote hapo, wameingiza watu kwa vitu zenye hazikuwaki kwa prayer center. Sasa mimi naona chenye wanafanya roho yangu inakata, wananiombea usiku kinyume. Alafu nikamaliza hiyo usiku nikaenda mahali pale. Kufika mahali pale nikapata wameshikana mkono. In the name of Jesus. Asiye upande wetu tunamweka. Devil worship tunanyonga. Mashetani majini tunanyonga. Nikatoa macho niangalie ni majini gani. Na wengine wananiangalia. Nikanyamaza, nikanyamaza. Alafu akasema hapa tumezungumzia iko madevil worship hapa. Nikangoja sasa washike madevil worship watuletee madevo hiyo. Sasa kulikuwa na kijana mmoja hapo ana suffer rejection. Mtu ambaye ako na rejection, ukimwangalia utasikia roho yako haimtaki. Utasikia roho yako inagongana na yeye. Sasa ana suffer rejection. Alafu akasema huyu ni wa mashetani, wakamsimamisha. Kumsimamisha akawaambia nyinyi ndio wa mashetani. Wakatukanana hapo. Haya nikaangalia ndio hiyo. Walitukanana kwenda umbu takataka na ni kwa prayer center. Woi. Nao ndio mimi Mungu alinikataza nisiwafuate. Wamenifanyia warfare. Alafu nikasimama nikainua mkono juu nikasema ngojeni, nimefika, nimesimama. Nikatoa macho kubwa hata mimi. Kaambia hapa najua vile watu tunafanya. Kuna watu wana suffer rejection. Na mtu yote ana suffer rejection mtasikia mnamkataa. Huyu ndugu ni rejection anafuata, sio hiyo vitu mnaongea hapa. Nikasikia wengine nasema na ni ukweli, na ni ukweli, na ni ukweli. Alafu nikasimama nikaambia tafadhali, hii mlima tunajua vile inakaga. Hii vitu mnafanya hapa sio ya mlima. Wengine tumekuja private prayers. Tumekuja kufanya vitu zetu hapa, tujakuja kuongozwa. Watu wakapiga nduru kwa mlima wote. Hey! Wakashangilia kila mtu. Na hapa sijui mnatuongoza mnatupeleka wapi? Alafu nikasema na wale wanataka kutoka mlima msitoke. Kumbe hiyo watu walikuwa wanataka wote watoke waende. Wakasema ndio, nikaambia na hii roho itatoka hapa. Nikaona kila mtu anaangaliana, wanashtuka wanaangaliana hivi. Aka ndio kanafanya opposite hapa. Sasa nini ilitendeka baadaye? Baada hapo tu kuongea hivi watu wakaanza kutubu, anga ikafunguka. Manabii wakaanza kuprophesy. Wagonjwa walikuwa wamejaa hapo. Alafu kwa bahati mbaya, ambia mwenzako kwa bahati mbaya. Mwambie ninakuombea kibali ya kwa bahati mbaya. Yaani wale watu hawataki, lakini kwa bahati tu mbaya wanakuambia wewe fanya hii. Wakanipea kanafasi kakuhubiri hapo. Oho, wacha nguvu za Bwana zishuke mahali hapo.
Wacha watu wakombolewe, watu wapone, watu wafunguliwe. Hey, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Ninatangaza mahali umekataliwa ukubalike kwa jina la Yesu. Ninatangaza mafuta ikushukie mahali pale, hata kama wanakupiga vita, kwa bahati nzuri ya Mungu wakupatie kanafasi kamoja. Tumia Mungu aonekane pale. Kuna biashara za watu zitaonekana, kuna watu watainuliwa hapa. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Alafu sasa nilikuwa na kila mtu anaanza kunifuata sasa. Solomon, kanisa yako iko wapi? Nasikia sikuwa na kanisa. Solomon, we unatoka wapi? Wakaanza wagonjwa wamejaa hapo. Nikawaombea wakapona. Afu Roho Bwana akaniambia, Solomon, umemaliza assignment, enda nyumbani. Nilitoka mbio nilienda. Sasa wale wako wale unaweza kuona watu wote wanaenda hivi na wewe unafuata. Iko mahali wanaendaga hivi na wewe unarudi hivi. Na hii ndio kitu imeharibu watu wengi, hatujafika mahali Mungu akatupigania vizuri. Sasa ndiye anasema na malango yako yatakuwa wazi. Baada ya ibada kuna watu mahali hapa hamtang'ang'ana tena. Kuna watu hawatang'ang'ana kuomba, kuna watu hawatang'ang'ana kufunga, kuna watu hawatang'ang'ana kifedha, kuna biashara hutang'ang'ana tena. Hey my God, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Usiku na mchana roho ya kung'ang'ana inatoka inaenda. Nimekuja kuongelesha anga za watu mahali hapa. Nimekuja kukuongelesha Mungu anakuinua. Mungu analeta watu kwa mikono yako. Matajiri wanaletwa, watu wanaletwa wa dhamana kwa maisha yako. Kwa kanisa watu wanakuja wa dhamana. Ambia mwenzako watu wa dhamana wanakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafalme watakuja. Na yeye jifundishe kukaa na watu wa dhamana kwa kanisa. Kuna watu hawataki fitina, hawataki kutembea tembea ovyo ovyo, hawataki kelele. Kuna watu hawataki masengenyo kwa kanisa. Mtu amekuja hapa ni Mungu anataka. Ambia mwenzako mamaneja wa bank wanakuja. Hata sipoongea Solomon, mamaneja wa bank wanakuja. Acha niongeleshe sweetie wangu hapa. Mamaneja wa bank wanakuja, mainjinia wanakuja, mapresident wanakuja. Jifundishe kuwapokea. Ambia mwenzako maprincipal wanakuja, maprofesa wanakuja. Jifundishe kukaa na profesa. Ambia mwenzako wenye makampuni makubwa makubwa wanakuja. Jifundishe kukaa na watu wa makampuni makubwa makubwa. Hata ndio Esther apeleke akae na mfalme. Unafikiri alienda na ushamba? Ambia mwenzako alienda na ushamba. Angalia aliye karibu naye, ndio Esther akae na alienda na ushamba. Walimfundisha hata kujipaka wanja, kujipaka nani njambi, kujipaka Kamau, alifundishwa yote. Akaambiwa lipstick inapakwa. Kuna watu wakipaka lipstick hapa utafikiri wamekunywa damu. Hapa. Okay, sio hapa kanisa ya Somali. Hata kutembea wakafundishwa vile wanaweza tembea mbele ya watu. Iko watu hapo wakitembea utafikiria wamefungwa matawi kwa viuno. Unaona mwingine tu anatembea tu mbele ya watu tu. Na kengine kanavurutia tu miguu chini hivi mbele ya watu. Leo president akikuja hapa wanapeanaga watu mpaka ushauri vile utasalamia president na vile utampokea. Hawezi tu kuja hapa alafu tukimbia hapa kama vile tunakimbiliaga apostle. President hata kama anakuja kwa church tutaletwa kwa protocol team ya presidential escort yuko na ofisi yake. Sasa ujue mkubwa anakuja. Number 1, akikuja mahali pale msimame hivi. Number 2, usimhug. Number 3, ukimsalamia usikatalie mkono yake. Mimi nimefanya research nimemaliza. Sasa wale wanasalamiaga watu na kukatalia mikono eh. President. We, unless president mwenyewe akuhug. We upeleke hapo utasukumwa. Nani aliona kale ka clip juzi mama moja amekatalia president mkono akasukumwa kando? Nani aliona haka kitu? Okay, Peter ameuliza hapa kama mko na simu hizo, mnajifanya na mko nazo. Sasa shida sasa hizo wamejaza machakula chakula, nyama, kupika pilau, mkate, hawezi ona vitu zingine. Nawaambia, alafu vile utaingia unatembea naye. Carpet imewekwa nyekundu. Ukikuja hapo usitangulie kusimama juu ya carpet ya wenyewe. Nasimamia kando, ambia mwenzako kando. Ninangoja kukutana na president, niko na aka ujuzi. Hey. Ambia kuna watu hawataki kelele, hawataki vitina. Wanakuja na laptop zile kubwa kubwa wanaweka hapo. Kwa kanisa wanakaa namna hiyo wanasikiliza. Hawataki story. Hata wakikuja hapa tutachange hata kuhubiri. Ambia mwenzako tutachange. Hata kuimba tutachange.
Unafikiri siku atakuja hapa nianze kuruka ruka fire fire, nakata mimi nimekauka, fire fire, unakauka. Wakubwa wako kwa nyumba ya Mungu. Ambia mwenzako akikupatia cheki ya pesa unajifanya hata wewe ni bilionea. Unajua kuna wengine wakipatia pesa wanapiga nduru. Hey, Jesus! Oi, umenikumbuka, oh, Yesu. Nilikuwa nalala. Oi, oi, oi. Ambia mwenzako unajifanya wewe ni bilionea. Unajijaza na kupea pesa hata unakausha macho, lakini unasikia Mungu yakitoka hapa nitapiga nduru tatu. Tatu kubwa. Hiyo nduru enda pigia nyumbani karibu na familia yako. Waambie Mungu amekuja. Hey! Amekuja leo. Alafu unapumua sema nimeona Mungu. Wakikupea gari unajifanya huko na magari mingi. Unajifanya hey, thank you. Hey, thank you. Thank you sir. Unangoja tu unaambia Mungu si mtu atoke ende saa hizi nipige honi. Bwana asifiwe sana. Iko mama alitoka Nairobi akaniletea pesa hapa kwa kanisa. Alikuja na pesa mingi sana hapa kwa kanisa. Kaambia Solomon, sijawahi kuona, number 1 nimekuja kukuona. Uliniombea tu kwa simu nikapona ugonjwa za nafsi zote, mgongo ikapona, kila kitu ikaisha. Sasa nimekuwa na interest ya, na hiyo vitu ilitendeka wakati wa COVID 2020 ndio nilimuombea. Sasa 3 years later bado ananitafuta later, ananitafuta. Akanipigia simu nikamwambia niko kwa kanisa. Hakuja hapa anaanza kuongea mambo ya BMW. Niko na BMW sijui nifanye nini. Mtoto wangu mmoja ako China, mwingine sijui ako America, nikajua bas. Hata mimi niko na wisdom, ako Israeli. Unafikiri utanitisha na China na Israeli? Nikaangalia Freedom ako wapi? Na Freedom ako wapi? California. Na huyo mwingine Praise ako wapi? America. Hata mimi nikajijaza. Ati wanafanya mabiashara sijui wanafanya nini, wanafanya nini. Nikakumbuka hata mimi niko na Kapajero pale, hata kama kwanza wakati kalikuwa kananisumbua. Nikajijaza, ambia mwenzako unajijaza. Nikajijaza hata mimi nikatoa macho kubwa sasa, ajua amekutana na bilionea mwingine hapa. Akaniambia sijui vitu gani, shule yake, makampuni yake. Mimi na nikamwambia asante Yesu. Nikamwambia hata mimi nahubiri kwa TV. Akiniambia shule mimi namuongelesha TV. Ajua hata mimi nafuatwa na watu Kenya mzima. Alafu akaongea akatoa pesa. Kaambia nimekuletea tithe, sijui nimeuza nini na nini hapa na dhabihu yangu ndio hii. We, nikasikia ni kama nitapiga nduru 20 hapa kwa ofisi. Nilisikia nimeanza kunona. Alafu nilikuwa peke yangu kwa ofisi nikakumbuka mtu wangu. Ambia mwenzako ukibarikiwa unakumbuka mtu wako kwanza. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako mataifa, wafalme, watu wazito wazito wanakuja kwa anga yako. Nikasikia nimeanza kufura ndani, alafu nikakausha kichwa. Alafu akaongea akamaliza. Alipoongea akamaliza, Mungu akanifungulia maneno ya familia yake. Ambia mwenzako dhabihu na sadaka wakati mwingine inafanyaga tunakachi spirit haraka haraka. Nikamwambia mama, na watoto wako watarudi upande wako. Na Mungu atakurejesha. Kumbe watoto wamewacha mama yao, hawana shughuli naye, hawamshughulikii. Hiyo BMW imewachwa kwa garage mahali. Watoto waliharibu gari wakaipeleka kwa garage wakaiwacha huko. Wanataka nusu milioni kuitoa huko. Mama alilia, "Pastor umeniona?" Nikafungua macho, tajiri analia mbele ya katajiri ka Mungu. Nikafungua macho nikamwangalia. Nikamleta hapa nikamwekelea mkono. Alilala hapa chini flat. Akalala hapo. Alafu akaamka alienda 310. Alienda. Akanipigia sababu uliponiwekelea mkono nilisikia mauzito yote imetoka, kila kitu imeenda. Iko watu hapo wako na pesa. Tutawekelea mkono kansa itapona. Atatupatia manyumba hapo, magorofa hapo. Lakini kaa na wao vizuri. Hawataki maneno mengi. Sasa angalia ile karibu, hii maneno mengi ulitoa wapi wewe? Hawataki ujua, hawataki upite pite mbele yao ovyo ovyo. Ambia mwenzako zoea kushika pesa mapema. Mwambie zoea kuvaa mapema. Kuna wengine hapa tukinunua nguo mpya unatusumbua kwa kanisa. Nguo mpya tu utapita pita mbele yetu kila wakati. Tena kila wakati unashika simu unaenda nje siku na hakuna mtu amekuita. Unazunguka zunguka unajiangalia kwa kioo, hata unaona wana change hawaombei huko, wanakuja huko kwa ofisi. Haleluya.
Jesus, na naangalia kiuno. Iko siku moja mama moja alikaa hapa, nilicheka na nilikuwa kwa ofisi. Unajua hiyo ofisi yangu, ambia mwenzako ofisi ya apostle iko na muujiza moja. Ukiwa ndani we mimi nakuona huku, lakini ukiwa huku nje hawezi niona ndani. Mnanionaga ndani? Ukijiangalia unajiona hivi. Sasa huyu mama anakula Big G. Na mimi namchungulia. Alafu ambia mwenzako ni mama wa nguvu. Karibu nitoka nifungue mlango nimfanyie hivi afu nirudi hivi. Kasema huyu ataanguka hapa chini na Big G yake. Okay, nitawekea kakio kingine pale. Wazee mwakishe umeweka kakio kingine pale kanyeusi. Tuweke wapi na wapi? Hapa kwa priest. Pale na hapa. Ukipita unajiangalia kidogo, uzoe mapema. Ngoja utaona hiyo, nimemaliza hiyo. Lazima tukae na hawa watu mzuri. Ujifundishe hata kula, ambia mwenzako matajiri hawaibagi chakula ya kanisa. Unaona tukiwa na mikutano hapa ya wageni, inabidi mpaka mnaniwekea wazee wachunge chakula jikoni. Mnanitezeaga hapa wazee wangu sana. Wanakaa huko na maufunguo jikoni. Sababu wanajua mafuta inaweza enda, chapati inaweza enda wakati wowote, nyama inaweza enda. Nimeona madam amekasirika. Hapa ambia mwenzako anakula chakula kidogo. Sasa wewe unataka ukule mpaka ubebe. Alafu ufiche ingine huko chini ya makabati huko. Hey. Niendelee ama nisiendelee? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema watu watakutumikia. Kuna watu watakuja tu, tunataka kukutumikia. Mimi huwa ninaona hii huduma mpaka wazungu wakija kuwa ushers hapa. Huwa ninaona watu wa mataifa wakikuja kuwa ushers. Wakuja kunipakia viatu rangi. Sasa uzuri Mungu alinisaidia, mimi sina viatu ya kupaka rangi, nilikataa. Okay, sikukataa kwa sababu sitaki, ni vile nilivaa. Primary nikavaa viatu ya rangi. Secondary ndio hiyo, nikaenda college rangi, nikaambia Mungu hii kitu sitaki. Nataka viatu nikiamka napanguza hivi mimi ninaenda. Sasa wale wanapanga kuninunulia viatu, uniletea rangi nitakurudisha nayo nyumbani. Niletea ya kupanguza, ambia mwenzako ya kupanguza tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikataa. Kuna vitu unakataa wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwisho kabisa, ambia mwenzako mwisho kabisa. Verse 14, niweke verse 14. Verse 14 tunapomalizia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 14 inasema nini? 14. Verse 14 tunapomalizia verse 14 inasema hivi. Inasema hivi. Umefika hapo? Na wana wa watu wale waliokutesa, ambia mwenzako watu walionitesa watakuja kwako na kukuinamia. Nao wote waliokudharau, ambia mwenzako walionidharau, watajiinamisha katika nyao za miguu yako. Nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu wa Israeli. Kwa njia nyingine, maadui watarudishwa kwako. Mwambie maadui. Grupu ya pili waliokutesa, umaiteswa na watu. Angalia aliye karibu, mwambie umaiteswa na watu. Alikunyima chakula akakudharau. Ambie mwenzako wanakuja. Na sio tu wanakuja, wanakuja kukuinamia. Sababu ya mahali Mungu amekuweka. Namba 3, na wote waliokudharau. Umewahi dharauliwa na watu? Kai. Watajinamisha kwa nyayo. Nyayo ni hapa chini ya miguu. Hapa chini kwa nyayo hapo za miguu yako. Nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu wa Israeli. Watasema huyu mtu amebarikiwa na Mungu huyu. Kuna watu walikudharau, kuna watu walikufanyia aibu. Kuna watu wamekutesa, tumeteswa na watu. Kama hujaombewa kukufa na mtu, wewe hujaombewa mzuri, hujateswa wewe. Kuna mahali nimekuwa juzi mpaka nikaambia Mungu, nisaidie Mungu, nimekusikia. Nisaidie Mungu kukupenda. Mimi sisemi Mungu akikuinua ufanyie watu madharau. Sisemi Mungu akikuinua uende ukuwe na kiburi. Mungu akikuinua wewe baki na upendo wa Yesu. Saidia watu lakini usifanyie watu madharau. Iko wakati tulidharauliwa na watu tukafanyiwa vitu yote mbaya. Sasa juzi nimekutana na wengine. Niliposhuka mahali pale walipanga laini hivi, walipanga laini. Na madharau na mateso yenye walituongelea.
Mpaka unaokoka wanasema kameokoka juu ya shida. Nani aliambiwa ameokoka juu ya shida hapa? Aka kameokoka kanaendaga kanisa juu ya shida. Wewe hujafanyia hiyo vitu. Sasa nimeenda mahali tumefika nikashuka. Wakapanga laini wote hiyo group kunipokea. Nikaangalia, hawa ndio walitutukanaga. Hawa ndio walituombeaga tukufe hawa. Hawa ndio walitutakia mabaya hawa. Hawa. Sasa hizo nimetoka hapo nikashuka kwa gari. Wamesimama ndio naangalia hivi. Oi, oi. Nilisikia kupiga nduru tatu ya kusema Mungu uko. Mungu uko. Kwa hiyo grupu tu kuna mmoja aliniomba pesa. So nisaidie pesa fulani. Na uzuri nilikuwa nayo nikampatia. Wanakuja kukuinamia. Ambia mwenzako wanakuja kukuinamia. Waliokudharau watakuinamia, waliokutesa watakuinamia. Maadui, ambia mwenzako maadui hawa. Wenye wanaonaga wewe ni bure. Utakuwa na vile unasema huyu mtu amebarikiwa. Huyu mtu tumeona Mungu wake. Huyu mtu ameinuliwa huyu. Huyu mtu ameinuliwa huyu. Huyu ndio tulimwona town hapa akifanyiaga watu kazi ya mkono, anasukumia watu mkokoteni huyu. Huyu. Ndiye alikuja town hii hana chochote huyu. Sasa anasema na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, waliokutesa. Very specific, tumeteswa na watu. Kuna watu kwa jamii wametesa watu, kuna wachungaji wametesa watu. Kuna watu wamekutesa kwa familia, kuna watu wamekutesa walikudharau. Watu wanakudharau, wanakuonea. Iko mwingine alikuja akaniambia, "Pastor, tulikudharau, nilikuonaga unakaka kitu namna hii." Mtu ananiambia hivyo, unakaka kitu namna hii. Alafu sitaki hiyo maneno tena. Sasa amekuja tukaongea naye akaniambia, "Pastor, hapana niombee, mimi sijawahi pata amani." Mtu aliniambia hivyo ni zamani. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka tukianza huduma hapa Moi's Bridge, wale nilionyesha watu picha yangu juzi kwa kesha usiku. Hapa nikamwambia angalia picha 2013 tukianza huduma. Mimi ukiniangalia masikio imetoka hivi, hiyo picha imekaa hivi. Nani aliona kale picha niliposti juzi? Tumasikio tumekaa hivi kama twasungura hivi. Kuna watu walikuwa wanakuja kanisa wanatoroka. Iko mama moja alikuja tukiwa na kanisa huko juu. Hiyo kanisa haikuwa nzuri kama hii. Kakanisa kalikuwa kanatoka kanapitia hapa kwa ofisi yangu hapa kanaenda hivi. Alafu maposti zimekaa hivi zimekunjana kunjana, upande hii ni mkeka. Hapa kando kuna choo. Hiyo choo tulimwagiaga sabuni kila wakati inanuka kwa kanisa ndani. Alafu mamiti imekaa, madhabahu sio kama hii. Huyo mama alikuja na anasikia sifa ya huduma, anasikia sifa za mtumishi. Akakuja kwa kanisa ndani. Alafu aliangalia tu kanisa, akaangalia mamiti, maplastiki, mabenchi ndio zile zimebaki pale zingine. Hata ibada haikuisha. Akakaa hivi akaangalia hivi akaangalia, nikamuona nikafikiria anaenda kujisaidia, alienda kabisa. Mpaka miaka miwili imepita ndio tumekutana na yeye. Sasa ndiye alikuja akanipata hapa na nimetoka katumbo kidogo. Tena ananiambia unajua hata kanisa ikianza huko juu nilikujaga huko hata nilikuwa najua kwenye kanisa iko. Alafu kukuja hapa ile mashida yako nazo, ambia mwenzako mashida kibao. Alafu Mungu anajua kujitukuza, ambia mwenzako Mungu anajua kujitukuza. Nikamkumbuka mimi sijawahi msahau, nikamkumbuka. Huyu alitoka kanisa vile na aliniangalia vile ninakaa. Akanidharau akaenda. Ambia mwenzako waliokudharau wanarudi kukuinamia sababu Mungu amekuinua. Okay, sikumuonesha ati kuna vita, nikamwombea. Alafu akaniambia shida yenye yako nayo. Woi, shida mbaya. Mambo yenye amepitia machungu, nikamwekelea mkono akapona. Mungu akamponya akamsimamisha. Sasa kuna watu walikuacha juu ya shida, kuna watu walikuongea, walikudharau kwa familia, waliona huna chochote, hauna chakula, hauna mbele. Hata wakikuangalia hivyo wakuongeleshi, hata wakifanya nini hawana, ambia mwenzako usijali. Wanakuja. Ambia mwenzako wanakuja. Lakini nasikia sauti ikiniambia hii ndio wakati ninainua watu. This is your time to arise and shine. Kuna watu baada ya ibada Mungu anakuinua. Kuna watu milango inafunguka. Kuna watu milango inafunguka. Kuna watu hii wiki is testimony yako ita change. Kuna watu wanapata favor. Kuna watu utaunganishwa na watu watakukumbuka, watakutafuta. Aha, hii ndio wakati wako. This is your time. This is your time.
Kuna watu wameng'ang'ana ya kutosha, kanisa limeng'ang'ana ya kutosha. Kuna wakati Mungu ananyamaza, anawacha watu wafanye vile wanataka, lakini this is your time. Hii ndio wakati Mungu anaenda kuunganisha watu mahali hapa. Hiyo neema nimeisikia imeshuka mahali hapa tayari. Hiyo neema imeshuka. Inua mikono yako juu, waambie Baba, this is the time. Kuna watu wameng'ang'ana financially, kuna watu wameng'ang'ana, unaanzisha kazi inaisha, unaanzisha biashara inaisha. Kuna watu hata wanauliza Mungu, kweli nitafanya nini? Lakini nakuambia kwa madhabahu haya, this is your time. God has come. Mungu amekuja kukukumbuka. This is your time. This is your time to arise and shine. Hii ndio wakati Mungu anakupa kibali. Hii ndio wakati Mungu anafungua milango. Hii ndio wakati Mungu analeta mtembeleo mkubwa wa ufanisi. Nasikia hiyo sauti tena ya kwamba I'm going to prosper my people now. Kuna watu mahali hapa watapokea roho ya ufanisi. Watu watapewa vitu na Mungu mahali hapa. Kuna watu watapewa mashamba, kuna wengine wataridhishwa vitu. Kuna utajiri unaachiliwa, pesa zinaachiliwa, mali inaachiliwa, kibali kinaachiliwa, favor inaachiliwa, promotions zinaachiliwa mahali hapa. Oh my God. Mako shalabahunda rabaganda. Inua mikono yako, anza tu kuomba, my God. Kuna watu Bwana anafanya divine connection. Ninaona divine connection, divine connection. Divine connection, divine connection. Kuna watu wataunganishwa na watu wakubwa. Oh my God. Kuna watu wakubwa pia watatutafuta, watalocate kanisa, watalocate watu mahali hapa. Oh my God. Shaleprozuka maganta my Father. Rimaganda rabaganda rabaganda my God. Ribaboria ribabuna my Father. Baba yangu, nimezungumza kwa sauti ambayo umenipa Jehova. Sauti ya kiunabii kwa huduma hii Jehova my God. Rika pazuka maganda baganda. Rika prazuka maganda my God. Holina yanto robabazaya my Father. Kuna milango itafunguka mahali hapa. Kuna watu hawatang'ang'ana tena. Roho ya kung'ang'ana inatoka. Roho ya kung'ang'ana inatoka my God. Kuna biashara zinainuka. Kuna mafuta inaachiliwa mahali hapa tena my God. Oh my Father Lord. Kuna watu watakumbukwa tena mahali hapa. Oh my Father, kung'ang'ana kunatoka. Omba kwa jina la Yesu my God. Ndio hiyo milango inafunguka. Ndio hizo njia zinafunguka my God. Ndio hiyo, omba omba. Kuna hiyo wingu limeshuka tayari. Raka prazuka maganta my Father my God. Rimayando robobozaya my Father. Reprozata pranaita my Father. Kuna watu mahali hapa Bwana anapanua mipaka. Mipaka inapanuliwa my God. Mipaka inapanuliwa my God. Nasikia sauti Bwana akinena ndani yangu ya kwamba kuna watu wanakumbukwa na Bwana tena. This is your time for remembrance. Kuna watu wanakumbukwa, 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 wanakumbukwa. Kuna kukumbukwa na Bwana tena my God. Holaba shalaba ganta my God. Kuna maroho ya kung'ang'ana Bwana anatoa, maroho ya madeni yanatoka my God. Reka prazuka maganta my Father. Rimayando robobozaya my Father Jesus. Rimayando robobozuka maganta my God. Omba kwa jina la Yesu, lilia Bwana, lilia Bwana my God. Mount Zion unakumbukwa, mlima Zayuni unakumbukwa my God. Kuna watu wanatolewa kwa mateso, kuna watu wanatolewa kwa madeni, kuna watu wameishi kwa madeni hadi deni, ya kwamba unachukua pesa ndio ulipe pesa zingine, urudi kwa pesa zingine uchukue, na hiyo ndio lifestyle yako. Kuna watu wanatolewa kwa hiyo level sasa. Oh my God, nasikia sauti ya kwamba ninafanya permanent solution my Father, ninaleta suluhisho ya kudumu, permanent solution my God. Shalabe gabageba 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 my God. Rika prazuka maganta my Father. Kuna mtu mahali hapo ulikuwa una give up, Bwana anasema usi give up. Hii ndio wakati Bwana anakukumbuka. This is your season, this is your season my God. This is your season, kwamba Bwana anakukumbuka. Oh my God. Kuna watu wamekata tamaa na biashara, wanafikiria hata kuajiriwa kazi. Oh my God. Bwana anasema ya kwamba hii ndio wakati, hii ndio majira my God, ya mimi ninakukumbuka my God. Remashata prazuka maganta my God. Rimayanda rabaganta my God. Rimayando robozaya raka prazuka maganta my God. Omba, omba, omba. Kuna hiyo milango inafunguka, kuna hiyo wingu inafunguka my God. Kuna hiyo my Father. Kuna wengine my Father Bwana unawapatia new direction my Father. Kuna wengine Bwana you are ordering their steps my Father. Kuna hatua za wengine Bwana anaamurisha. Bwana anaamurisha my God. Bwana anaamurisha hatua za wenye haki my Father. Oh my God, my God. Ndio hiyo mafuta, ndio hiyo neema my God. Ndio hiyo neema my Father. Hata ninapongea mahali hapa, kuna watu wameona my Father my God pesa kwa anga yao. Kuna watu wameona milango imefunguka. Ndio hiyo mafuta my God.
Ndio hiyo neema ya Bwana. Rabaganda remayanda rabaganda, my Father. Kuna watu promotion inashuka, my God. Ndio hiyo neema, my God. Ndio hiyo neema, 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 my God. Mandolaba lebalabosha lebaga baga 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 ba, my God. Rika prazuka maganta, my God. Rika prazuka maganta, rika prazuka maganta, my God. Kuna nguvu za Bwana zimeshuka tayari. Oh my God, my God. Wafanyibiashara, hii neema ni yako. Oh my God. Wale wamengojea Bwana, hii neema ni yako. Milango inafunguka, njia zinafunguka, my God. Naona divine connection na horika prazuka maganta, my God. Roho ya kung'ang'ana inaenda, roho ya kung'ang'ana inaenda, my God. Roho ya kung'ang'ana inaenda, roho ya kung'ang'ana inatoka, my God. Omba, omba, omba wewe, omba, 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 my God. Omba, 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 my Father. Kuna alama ya utajiri unaachiliwa, mafuta ya ufanisi inaachiliwa, mafuta ya ufanisi inaachiliwa, mafuta, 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 mama, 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 Zaya. Rimazanda rabazaya rikaprazuka maganta, my God. Rimayando robabazaya horika prazuka, horika prazuka maganta, my God. Rimayando robabazaya. Oh my God. Omba, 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 lilia Bwana, lilia Bwana, my God. Kuna watu Bwana anahitaji tu uaminifu wako na yeye binafsi, my God. Uaminifu wako na Bwana. Mandolaba rimayando robabazaya raka prazuka maganda rimayando robabazaya shalabaganta, my God. Rikabaganta, my God. Horima shanda rabaganta, my God. Simama kwa miguu yako. Raka prazuka maganta, my God. Simama tu kwa miguu yako. Rimayando robabazaya, my Father. Horika prazuka maganda. Hiyo mlango ya nyuma irudishwe na wale wako nje waingie ndani. Kuna anga mpya mahali hapa ina
Ni wa neema Bwana, ni wa neema Bwana, ni wa neema Yesu, ni wa neema Bwana, ni wa neema Bwana, ni wa neema, ni wa neema Bwana, ni wa neema, Ah! Ni wa neema Bwana, ni wa neema Yesu,